Wayu yoya, Wayu yoya, Tana River yoya, Galole yoya. Asante sana Mheshimiwa Women Rep wetu Amina Ndika. Vile vile tuko na wabunge wengi, Mheshimiwa Taveta, Mheshimiwa Mbwile, Women Rep wetu wa Isiolo, pamoja na Spika, pamoja na mbunge wa Galole Constituency, rafiki yangu na ndugu yangu Said Posta, na vile vile MCAs wakiongozwa na Mheshimiwa MCA wa hapa Ngaridetu ambaye ni rafiki yangu, ndugu yangu, ambaye amefika kwa ofisi yangu na vile vile amefika mpaka kwa boma yangu. Huyu MCA wenu anajua bibi yangu na anajua watoto yangu wote na anajua anaishi wapi, na viongozi wote wale wamefika. Yoya, hamjambo, salamu alaikum. Asante sana. Mimi niseme niko na shukrani mingi sana kwa kuweza kufika hapa Tana River, hapa Ngaridetu, ili tuweze kufanya yale ambao Mungu anahitaji sisi tufanye, kuhakikisha ya kwamba tunajenga mosque ya tuwe tunapata mafunzo ya Mungu ili familia zetu zikae vizuri, ili vijana wetu wapate maadili sawasawa. Na kama vile Mheshimiwa Rais ametusukuma sisi ambao tunafanya kazi kwa ukaribu na yeye, tuwe tunashikiliana na mosque na tunashikiliana na Wakristo na Waislamu kuhakikisha kwamba mambo ya dini, mambo ya Mungu inazingatiwa katika taifa letu la Kenya. Na ukisoma katiba yetu, the preamble of our constitution says we trust in God as a nation. Na ndio maana niko hapa siku ya leo kuhakikisha kwamba tunahakikisha tunaweka msingi thabiti ya kidini ili tuwe watu ambao wako na maadili sawasawa na wale ambao wanaamini Mungu. Vile vile niseme nikifika, nimefika na salamu mingi sana. Nimefika na salamu chungu zima kutoka kwa naibu wa rais Profesa Kithure Kindiki. Mimi nataka kuona kama mnapokea salamu ya Profesa Kithure Kindiki. Na vile vile nimefika na salamu mingi ya rais kiongozi wetu wa taifa Mheshimiwa William Samoei Ruto. Hebu nione salamu ya Mheshimiwa William Ruto jameni. Mimi nimekaa chini na viongozi wenu na viongozi wenu wamenielezea mambo mingi. Wakati tulikuwa pale mahali tumepata chakula tamu sana, viongozi wenu wakanielezea mambo kadha, wakaniambia DCC wa kona hii wa Ngarindetu sub county ana gari. Mimi nikirudi pale Nairobi kesho nitaenda kupanga mpango wa vile DCC atapata gari. Vile vile nitaenda kupanga mpango vile OCS wa Ngaridetu vile atapata gari vile vile, ili kazi ya serikali iweze kuwa, huduma ya serikali iweze kuwa inawafikia kufuatia OCS na vile vile DCC wa sub county yetu. Nimeelezewa mambo mengi, mambo ya kutengeneza barabara, kuhakikisha hii barabara yetu inawekwa murram sawasawa. Nimeelezewa mambo ya stima, nimeelezewa mambo ya vile vile wazee wa area hii Galole constituency hapa Ngarindetu, vile watafika pale Ikulu wapate chai pamoja na rais wetu. Hiyo yote ni maneno ambayo tutakaa chini na viongozi wenu ili tuweze kuipanga vizuri. Nimeelezewa maneno ya hii msitu.
ambao lazima ikuwe forest community. Hiyo yote tutaenda pale kwa ofisi tupange, tukishikana na zile wizara zingine kuhakikisha ya kwamba tunapanga maneno sawa sawa. Kuna daraja ambao mnataka itengenezwe kutoka pale Galole Sison River. Vile vile hiyo ni mambo ambayo tutakaa chini tupange vizuri, lakini ya muhimu zaidi ni kwamba vijana wa hapa nimeona wengi wako na PhD. Mimi nashangaa, nimeshangaa wameambiwa inue mikono wale ambao wako na PhD, nimeona wengi sana wameinua. Hapa ni madaktari peke yake ndio wanakaa huku, eh? Kwa hivyo nimeona vijana wengi wanataka kazi. Sisi kama vile mnajua, kama serikali tuko na kitu inaitwa Public Service Commission, ambapo hii ni jukumu ya Public Service Commission kuhakikisha kwamba wale ambao wanafanya application katika ama kwa kona tofauti ambao the applications which have been done, tuhakikisha kwamba sura ya Kenya inapatikana kwa employment by Public Service Commission, na najua inazingatiwa. Kwa hiyo jamani, kama wewe umehitimu na wewe ni mtu ya hapa Ngarindetu, uhakikishe ya kwamba kitu ya kwanza ni kuangalia kwa mtandao ya Public Service Commission, uone ni gani ambao imewekwa pale. You do your application. After you apply, after you apply, uende interview, ujitetee, uhakikishe ya kwamba unapata kazi na serikali yetu. Lakini vile vile mimi nitaweka jukumu, nitaweka bidii namna hii, namna hii, namna hii, nione tutafanya namna gani ili vijana hawa waweze kupata kazi. Lakini serikali yetu ya Mheshimiwa William Ruto imeweka mipango mingi ya vijana kupata kazi. Usije ukaambiwa huwezi enda kufanya kazi nchi za nje. Jameni, mujikakamue, you do the necessary application. The government of Kenya has entered into a memorandum of understanding with the government of Italy. Government of Kenya, serikali yetu ya Kenya imekuwa na mkataba na serikali ya Ujerumani, na kutoka rais akuwe ndiye kiongozi wetu wa taifa, more than 500,000 Kenyans wameenda nje kufanya kazi katika mataifa ya nje. Hiyo yote ni bidii, ni kujituma kwa rais wetu. Kwa hivyo wale ambao wanataka kazi, jameni, sio hapa peke yake. Serikali ya Kenya imeweka mikakati ya kuhakikisha wa vijana wa Kenya wanapata kazi katika kazi za nje, I mean, nchi za nje, na ndio tunaita kazi majuu. Kwa hivyo tuwe tunaingia kwa mitandao na tunaweka application pale, hiyo ni ya muhimu zaidi. Vile vile kuna mipango ya kujenga manyumba ambayo vijana wetu wale wamehitimu kiufundi wanapata kazi pale. Kwa hivyo tujikakamue, tuhakikishe ya kwamba tunafuatilia mipango ya serikali ili uweze unaitwa nini? Kufaidika na hiyo mipango. Mnasikia hiyo jameni? Najua mipango mingi serikali inaendelea nayo, lakini ya muhimu siku ya leo ni kufika hapa ili tusaidie yale viongozi wenu wamepanga, ati ya kwamba munataka kujenga mosque ambao mimi nimeitikia kuja kuunga mkono ili tuweze kupata mahali ya kumwabudu Mungu na mahali ya kupata mafunzo ya Mungu. Lakini wakati tunafanya hiyo yote, kuna watu ambao wako na fitina, kuna watu ambao wako na kelele. Mimi jana na juzi nimesikia kona ile, na nataka niongee nikiwa kwa hii kona ya Tana River ili wasikie. Jameni, watu ya Tana River, munaunga rais wetu mkono ama muungi rais mkono? Jameni, watu wa Tana River, nataka kujua nyinyi ni watu ya two term ama si watu ya two term?
Nyinyi ni watu ya two term ama sisi nyinyi si watu ya two term? Kwa hivyo nataka niwaambie wale walaghai kwa sauti waelewe ya kwamba watu ya Tana River wameweka miguu yao chini sawasawa, wako na imani na serikali ya Mheshimiwa William Ruto, ati ya kwamba mwaka ambao unaofika watahakikisha William Ruto anarudi Ikulu aendelee kuwa kiongozi wetu wa taifa, si ndio jamani? Kwa hivyo wale watu ya vitina wale wameshinda jana na juzi na leo, ati kwa mdomo yao ni Ruku, kwa mdomo yao ni Ruku, sijui nani Kasongo, ikaenda ikaruka. Mimi nawaambia jameni, wewe Rigathi Gachagua, wewe Gachagua, wewe, serikali ya Mheshimiwa William Ruto ilitengenezwa watu ya Mlima Kenya wakiwa wameshikana, watu ya Tana River wakiwa wameshikana, watu ya Coast wakiwa wameshikana, watu ya kona ile ingine ya Bonde la Ufa wakiwa wameshikana. Na wakati watu wa mlima walikuwa wameshikana kitu moja, wakaunda hii serikali ya Mheshimiwa William Ruto. Wakati hiyo serikali ilikuwa mzuri. Wakati Rais William Ruto aliachia kwamba hii serikali iko na mawaziri wengi kutoka kwa mlima kuliko kona ingine yote ya Kenya. Ni ukweli ama si ukweli? Ni ukweli ama si ukweli? Hii serikali wengi kuliko kona ingine ya taifa letu la Kenya. Ni ukweli ama si ukweli? Kuwe wengi, lakini PSS, CSS, CEOs, Chairman of Parastatals, Board of Management Directors wako wengi kutoka kwa Mlima Kenya, na kuna mtu mmoja ambaye ni wa vitima wa roho chafu, ati yeye anasema watu ya Mlima Kenya wanadhulumiwa na hii serikali. Mimi ni mmoja wale ambaye ametoka kwa hiyo Mlima Kenya, na nataka nimwambie nikiwa kona hii ya mlima, tuliunda hii serikali tukiwa kitu moja, hatutotoka kwa hii serikali. Na kama unataka tutoke kwa hii serikali, kuna maswali nataka nikuulize utujibu. Wakati ulikuwa naibu wa rais, serikali ilikuwa mzuri. Kwa sasa tuko na naibu wa rais anaitwa Profesa Kithure Kindiki ambaye pia anatoka kwa hiyo Mlima Kenya. Kama sisi unatuambia tutoke kwa Mlima Kenya, kwa serikali tukiwa juu ya Mlima Kenya, tunataka utuambie, kwani Profesa Kithure Kindiki sio mtu wa Mlima Kenya? Atujibu hiyo swali. Kama hatajibu hiyo swali, tunajua yeye ni madharau. Akiwa pale Embu Town jana, nimesikia wewe ati umeambia watu ya Embu ni mabibi ya Wakikuyu, umeambia watu ya Meru ati ni mabibi ya Wakikuyu, umeambia watu ya Tharaka Nithi ati sisi ni mabibi ya Wakikuyu. Tunakwambia hiyo shetani ikome, hiyo fitina ikome, wewe Gachagua. Sisi si mabibi ya mtu yeyote, sisi ni watu ya Kenya, sisi ni watu ya Mlima Kenya, na tumeamua kukaa ndani ya hii serikali kwa sasa. 2027 tunaunga mkono, na kama wewe unataka kutoka nje ya serikali ukae nje, lakini watu ya Mlima Kenya wakiongozwa na watu ya Meru, wakiongozwa na watu ya Tharaka Nithi, ya Embu, ya Kirinyaga watakaa ndani ya hiyo serikali, hii serikali ya Mheshimiwa William Ruto, na vile vile watu ya Isiolo watakaa ndani ya hii serikali, watu ya Tana River watakaa ndani ya hii serikali, watu ya Coast watakaa ndani ya hii serikali. Wewe Gachagua uelewe hiyo. Mnanisikia jamani? Kuna mtu ametukanana sana jana, ameshinda anatukanana na lazima tumjibu. Tumjibu, tumujibu. Baba.
Sawa, iko sawa, iko sawa, iko sawa. Tumjibu tusimjibu? Jibu. Tuongee naye, siongee naye? Tunajua walishindwa kufanya kazi, walipatiwa kazi kubwa na watu ya Kenya, lakini wakashindwa na kazi, wakashindwa kupangana na wabunge sawasawa. Mimi nilikuwa mbunge na tulikuwa tunafanya kazi na huyu women rep wenu na huyu mbunge wenu, tulikuwa pale bungeni. Huyo mjamaa akashindwa kufanya kazi. Saa hii yeye amejaa fitina, amejaa roho chafu, kazi yake ni ukabila, na tunamwambia atahakikisha ati ya kwamba watu ya Mlima Kenya wanatoka ndani nje ya serikali. Tutakaa ndani ya hii serikali tukiwa tunashikana pamoja na watu ya Tana River, tukiwa tunashikana pamoja na watu ya Garissa, watu ya Mandera, watu ya Isiolo, watu ya Marsabit, taifa yote ya Kenya. Tukae kwa hii serikali juu tumeona yale Mheshimiwa Rais ametia bidii kuhakikisha kwamba taifa letu la Kenya imesimama sawa sawa. Kwa hivyo wewe Gachagua, wachana kushinda unaongea maneno ya ukoo. Jana ulisema ama juzi nilisikia umesema ati Profesa Kithure Kindiki asitukanwe tena. Wewe ndio ulikuwa number one kutukana Profesa Kithure Kindiki. Unamuita majina, unamuita soprano, unamdundisha, unamwambia ati yeye ni Mr. Yes Sir, unamwambia yeye ni mtu bure kabisa. Kwani leo ndio umejua sasa Profesa Kithure Kindiki ni kijana ya mlima? Leo ndio umejua? Kama umejua hivyo kijana Kithure Kindiki ni mtu ya mlima, tunakwambia uambie hao watu ambao wanakufuata ya kwamba usupport Profesa Kithure Kindiki aendelee kuwa katika hii serikali ili 2027 kuelekea 2032 waendelee na Rais William Ruto, 2032 atengeneze serikali yake na aunganishe Kenya mzima. Kwa hivyo wewe Gachagua, ukiwa na watu wale wengine wa fitina, kama hutafanya namna hiyo, tunakwambia uendelee kukaa nyumbani. Aendelee kukaa nyumbani asikae? Aendelee kukaa nyumbani asikae? Kwa hivyo tunasema Gachagua home, Gachagua home, Gachagua home, Matiang'i home, Wamalwa home, Wamalwa home, wote home, Kalonzo home, Kalonzo home, Sifuna home, Sifuna home, wote home. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Wewe Gachagua, tunakupatia onyo na tunakupatia ilani ati ya kwamba hii serikali ya William Ruto watu wa Tana River wako ndani. Hii serikali ya William Ruto watu wa Garissa wako ndani. Hii serikali ya William Ruto watu wa Taita Taveta wako ndani. Kwa hii serikali ya William Ruto watu wa Kitui wako ndani. Watu wa Lamu wako ndani. Watu wa Kwale wako ndani. Na vile vile kwa hii serikali watu wa Mlima Kenya wako ndani. Na hatutoki ndani ya hii serikali. Juu William Ruto aliunda hii serikali wakiwa kitu moja na watu ya Mlima Kenya. Wewe unaleta fitina ati mlima lazima ati itoke, utatoka peke yako. Na niseme kwa sauti, kama husikii ile yote ambayo tunasema, ni kumaanisha unadharau Profesa Kithure Kindiki, Deputy President wa taifa letu la Kenya, ambaye anatoka kwa hiyo mlima. Na unataka kusema serikali inaweza kuwa mzuri wakati mtu ya Mount Kenya West ndiye naibu wa rais ama ni rais. Kama hiyo ndio mafikira yako, because I think you are politically arrogant. You are politically arrogant, wewe Gachagua. Hata sisi tutakuwa politically arrogant. Tutahakikisha ya kwamba watu wa Meru, watu wa Isiolo, Watu wa Embu, watu wa Tharaka Nithi, watu wa Mwea, watu wa Gĩcũgũ, wote watakaa ndani ya serikali. Ukitaka kukaa na watu wa Murang'a, ukae na wao. Niendelee nisiendelee? Niendelee nisiendelee? Wakae nyumbani wasikae? Wakae nyumbani wasikae? Gachagua, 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 Wamunyoro, Wamunyoro, Martha Karua, Martha Karua, Kalonzo Musyoka, Kalonzo Musyoka, Matiang'i, Matiang'i, Wamalwa, Wamalwa, wote. Churu. Aya jameni, mimi nimekuja kuunga hii mkono, kuunga hii mkono. Kwa hiyo tumesema William Ruto ni two term. Hebu nione two term ya William Ruto, two term, two term, two term, two term, two term. Huyu mama huyu, Mama Amina Ndika, ametia bidii akafika kwa ofisi yangu. Yeye ni two term, si two term? Ni two term, si two term? Huyu MCA huyu amekuwa kwa ofisi yangu, amenisumbua.